Nini? Acha niwape mfano. Tuseme kuna 4 zidisha 3 zidisha 2 zidisha 3 zidisha 2. Hapa hivi ndo huwa zinakaa 8 zidisha 7 zidisha 6 zidisha 5 zidisha 4 zidisha 2 3 zidisha 2 zidisha 1. 3 5 zidisha 4 zidisha 3 zidisha 2 zidisha 1. Hivi ndo huwa zinakaa. Na ukiwa na hizi orodha huwa unahitajika kuzidisha kila kitu pamoja. Na huwa zinatumika kufanya nini? Huwa zinatumika kuangalia uwezekano wa kitendo kufanyika. Kama tuseme unahitaji kutafuta uwezekano ya kitu kufanyika na umepewa. Wacha niwape mfano. Tuseme kuna wakimbiaji 8. Na tunaulizwa hao wakimbiaji 8 wanaweza kumaliza kitu kimoja kwa njia ngapi? Utazidisha 8, 7, E, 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 E. Na kwa hesabu tuko na alama, badala ya kuandika hii yote kuna alama ambayo huwa inatumika. 8, E. Hapa ni 5, E. Hivi ndio inaandikwa. Wacha tuzidishe 4 zidisha 3 ni 12 zidisha 2 24. Hii zidisha hii ni 6. Hizi zidisha hizi pamoja ni 4 peleka 2 juu 1 4 4. Hii ndio jibu. Haya, hapa nitaenda haraka nasema jibu ni E. Lakini si ati haiwezi zidishwa kwa muda, kwa wakati fupi. Haya, hapa kuna hii zidisha hii ni 20 zidisha hii 60. 60 zidisha hii zidisha 2 ni 1 2 0. Kwa hivyo tuseme unaambiwa, unaulizwa kuna kitu, umepewa kitu, ama tuseme kuna maneno 8, kuna neno iko na herufi 8. Hizo herufi 8 zinaweza pangwa mara ngapi? Ili yani mara ngapi tofauti? Zikiwa 8 zinaweza pangwa hivi, mara hivi tofauti. Zikiwa 5 mara hivi tofauti. Haya, acha niwape mfano. Wakimbiaji 5 hapa tunaulizwa wakimbiaji. Acha tuseme wakimbiaji 4 wanaweza kumaliza riadha kwa manjia ngapi? Ukiulizwa hivi utaandika 4 zidisha 3 zidisha 2 zidisha 1. Hizi zidisha hii, 12 zidisha hii 24. Wanaweza maliza kwa njia 14. Haya, tunaulizwa unaweza kupanga neno jenga kwa njia ngapi? Kwa njia ngapi kuna jenga? Jenga itakuwa sasa tuseme hii ni ya kwanza, tuandike e, tuandike e, tuandike e, tuandike ni, tuandike tena ni itasonga hapa a. Alafu saa kutoka hapo kuna mara mingi, na hii sio hatujafikia mwisho. Hapa badala ya kuandika hizi zote kujaribu kufikiria utafanyaje, utaandika 5 zidisha 4 zidisha 3 zidisha 2 zidisha 1. Pata unaweza andika hivi. Kwa hesabu tunaweza sema ni hii. Leseni imeishia hapo. Asanteni.